Awali ya yote nipende kuongelea tukio la ajali ambayo imetokea leo kwa gari namba T 695 CTQ ambayo ilikuwa inaanzisha safari yake. Hii niseme ni haice. Ilikuwa inatoka Sirari kwenda Mugumu ambako ni Serengeti. Kwa hiyo ilipofika katika maeneo ya Mlima Nyamwaga kwenye ule mteremko, gari hii imeweza kupata ajali. Lakini ndani ya kupata ajali pale kuna watu sita pale pale waliweza kufariki, tuseme wamefariki watu sita pale pale. Lakini kati ya hawa sita, watatu ni watu wazima, wengine ni watoto chini ya miaka 18, sababu wengine walikuwa wameshaanza kutambuliwa kwa na miaka 6, mwingine 5, mwingine 8. Nilifika eneo la tukio la ajali ambapo gari hii imepata ajali, lakini baadaye pale wale maiti ambao walikuwa washafariki tayari na wale majeruhi wote wakapelekwa pale hospitali ya Nyamwaga au ni kituo cha afya cha Nyamwaga. Lakini tulipofika pale, baada ya hapo sasa tukaanza kutoa huduma. Madaktari kwa kweli walijitokeza pale wakatoa huduma kwa wao waliokuwa majeruhi. Kilichotokea pale tukaona kwa sababu pale sasa kile ni kituo cha afya, tukaamua majeruhi wote kuweza kuhamishia katika hospitali ya wilaya Tarime. Lakini majeruhi kwa idadi yao walikuwa ni watu 8. Wakafikishwa hapa tayari nilikuwa nishampigia TMO simu ili aweze kuandaa madaktari kwa ajili ya kuweza kuwapokea majeruhi ili tuhakikishe kwamba wanapata huduma kwa haraka zaidi. Lakini katika wote waliokuwa wamefika katika wale majeruhi 8, bahati mbaya mmoja tena amefariki. Kwa hiyo imepelekea kwamba sasa kufikia watu 7 ambao tayari wameshafariki. Lakini kinachoendelea kwamba ndugu zao na jamaa wanazidi kuendelea kuwatambua hao watu ambao wamefariki, lakini nao majeruhi wengine wanaendelea kupata matibabu, wapo waliovunjika na sasa wako pale maeneo ya theater wanaendelea kupata matibabu. Lakini rai yangu ni kwamba kwa madereva wanaokuwa wanaendesha magari haya ya abiria, kwa kweli waweze kuzingatia na kuwa makini wanapokuwa wanaendesha magari yao, ijapokuwa chanzo cha ajali kwa polisi bado wanaendelea kufanya uchunguzi wake, watakuja kusema baadaye kwamba chanzo cha ajali ni nini. Lakini mimi niwakumbushe madereva kuweza kuwa makini, hasa wanapokuwa wanasafirisha magari ya abiria, kwa sababu wajue kwamba hawa wamebeba ni roho za watu. Wanapokuwa wanaendesha kwa makini na tusaidia zaidi. Lakini mimi niseme kwamba niwashukuru kwa kweli madaktari waliopo kwa upande wa halmashauri ya wilaya Tarime kule Nyamwaga, na niwashukuru madaktari waliopo katika hospitali hii ya halmashauri ya mji ya Tarime, kwa kweli wamejitahidi. Na mimi mwenyewe nimeweza kufika katika tukio kuhakikisha kwamba huduma zote kwa wanaopata huduma kama majeruhi wanaendelea kupata huduma vizuri. Lakini tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu basi.
Aache kulia.
Kwa majina naitwa Praxeda Christopher Mkesha, ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Tarime. Nakiri kupokea marehemu 7. Marehemu 6 wamefia kwenye eneo la tukio na mmoja amefia hapa mapokezi wakati tunamhudumia. Na majeruhi tumepokea walikuwa jumla ni 8, lakini mmoja ndio huyo aliyefia mapokezi na hao 7 wanaendelea kuhudumiwa mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuhudumiwa.
Aache kulia.
Nyelabu, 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 abu, nyelabu.